Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo fundi majumba. Ameweza bwana kuendelea kuposti matukio mbalimbali akiwa Marekani. Wako New York City, Times Square. Na hapa bwana ameposti bwana hapa video kwamba yeye mswaki wanapigia Times Square na hawaendi kutembea Times Square. Unaona bwana, yani kwamba kuna wengine wakienda Marekani wanakwenda kutembea Times Square, lakini yeye Baba Levo anakuambia hoteli ambao wamefikia ipo maeneo hayo hayo ya Times Square. Kwa hivyo yeye mswaki anaenda kupigia Times Square. Hii ni kuonesha levels. Na hapa amekuja na kuandika tu kwamba hii imekaa kama Baba Levo, kwamba hii imekaa kama Baba Levo apiga mswaki Times Square. Hey, akaweka emoji za kucheka. So nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Wakati tunaambia kwamba Diamond Platnumz katuweka hoteli ambayo iko hapa Times Square, kuna watu walikuwa wanabisha. Sasa ngoja niwaoneshe mswaki tunapiga Times Square. Sisi tukija Marekani hatuji kutembea Times Square, ila tunaishi Times Square. Sisi tunaishi Times Square, hatuji tu kutembea. Mswaki tunapiga Times Square. Maisha ni hatari. Robi. Floor ya 9. Ngojeni mkaone namna ambavyo sisi tunaishi Times Square. Hatuji kutembea Times Square. Ukija Marekani unakuja hello, good, yes. Sisi Marekani, Diamond Platnumz alichokifanya ametaka kuhakikisha kwamba tunaishi Times Square. Twende, bado tunashuka chini, lift ya pili. Mswaki tunapiga Times Square. Mswaki tunapigia Times Square. Njoo. Mungu anijalie sana haya maisha yaendelee. Diamond, Mungu aendelee kumfungulia riziki, sisi tuendelee kula kupitia riziki yake. Na hiyo sio mbaya, sio kila mtu unapambana na nani? Naenda chini G. Sasa angalieni, angalia namna ambavyo sisi na Times Square tuko pua na mdomo, mswaki napigia Times Square. Haya ni maisha tu. Hapa ni Marekani, New York. Maisha yanataka hivyo. Maisha yanataka hivyo. Ndio. Sio kwamba tunaishi mtaani, tunaishi Times Square. Hata kufungua ngazi hawajafungua hapo. Bwana, ile ngazi yao hata kufungua hawajafungua. Sisi tunapiga mswaki hapa Times Square. Tunalala Times Square, tunaishi Times Square.
Hii cha kwanza nataka kuwatoa uoga watu wangu wa mtaani, watu wa Sinza, watu wa Kigoma, watu wa Ujiji, watu wa Mwandiga, watu wa wapi. Nataka niwaambie kitu kimoja, very simple. Maisha, usiweke uoga. Baba Levo huyu hapa kafika Times Square, anapiga mswaki Times Square, analala Times Square, anakula Times Square. Watu wakija Marekani, oh, na naambia watu ambao mnaishi Marekani, msitume hela ovyo ovyo tu Tanzania, sababu naona namna mnavyopambana hapa, kazi mbili mbili mnafanya, mnahangaika, mnatafuta hela. Alafu kuna mtu yuko kule, jo twende. Kuna mtu yuko Tanzania, mnamtumia hela, anakaa anakunywa pombe, na wakati nyie huku mnapambana. Ha? Watu wa Tanzania, acheni kuwaombaomba hela watu wanaoifanya kazi Marekani. Kazi ni ngumu, maisha magumu, watu wanapambana. Na usiogope maisha bana. Baba Levo si huyu Diamond kamleta, anakaa Times Square, anaishi Times Square. Mswaki napiga Times, mswaki napiga Times Square, mswaki. Todo. Mungu ni mwema sana. Narudi hotelini. Narudi hotelini. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru sana Diamond Platnumz. Times Square sio kitu cha kuogopa. Acha uoga. Mtu asikutishe. Baba Levo si huyu hapa. Ha? Sasa kuna mwingine hii tu. Nani atampa ubunge huyu anaenda kupiga mswaki Times Square? Jamani. Mnataka wabunge wanuke midomo? Wasipige miswaki. Lobi. Hii dunia ina mambo sana. Thank you.
Haji Manara akaja kwa hiki emoji za kucheka, yakasema kwamba sipendi kumwangalia mtu anayepiga mswaki kwa sababu kwamba kwa hiyo unafikicha alafu una meza Baba Levo. Yakasema kwamba Wamarekani wanaamini wa Tanzania wote tuko kama Baba Levo. Yaani mimi nimepotea nikiwa naangalia video aisee, siwezi ishi huko, nitapotea sana aisee. Huyu akaja akasema hamna mwajabu train zipo, hamna maajabu train zipo, utapoteaje na simu unayo? Huyu akasema kwamba kabisa hata mimi pia sikujua wakati anarudi hotelini. Kama yani kama mwenyewe asingesema kuwa anarudi hotelini, mimi nilijua huo ni mtaa mwingine. Kwa sababu kwamba Mwijaku anapata taabu sana, anashangaa alijipataje upande ule mwingine. Yakasema kwamba sawa, lakini ndio uende USA na mswaki wa White Dent wa Jero. Kwa sababu kwamba moja mifano ya maisha anapanga Mungu, lakini kwa tunaokufahamu we jamaa una juhudi sana. Upendo unapenda kila mtu afanikiwe. Mungu azidi kukuinua na nachokukubali zaidi huachi kumtamka kila wakati, kwani ni yeye aliyekubali uingie jela utoke na uende kuishi Times Square, mbunge wa Kigoma mtarajiwa. Huyu akaja akasema kwamba kaka, mbona mimi nipo USA lakini sio mshamba kama wewe. Huyu akaja akasema lakini sio Times Square, kwa sababu kwamba inategemea na Marekani ipi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mswaki una meza ama? Huyu akasema kwamba ndio inapaswa kuwa hivyo, kwa sababu kwamba yani unasafisha na mswaki wa White Dent. Kaa sema huyo kameramani wako unamtesa sana ise.
Hawezi hata kuenjoy huko Times Square kwa sababu kwamba mswaki wa jelo. Kwa hiyo unapiga mswaki alafu na meza utemi. Waha bwana, hapo ni ushamba tu nakusumbua. Umeua baba, hakuna mwisho wa dunia, kuna mwisho wako.